Ya baba mmoja wetu. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana, ni kwa sababu ya hiyo jambo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya muda, naomba siku ya leo tukajifunze kutosikiza sauti za wengine na kusikiza sauti ya Kristo. Bwana asifiwe. Unajua, katika hii dunia tunayokaa kuna watu wameanguka kwa sababu ya kusikiza sauti za wengine. Bwana asifiwe. Kuna Kristo na kuna sauti ya Kristo. Bwana asifiwe, ambao unafaa uipatie kipaumbele. Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo hautapotea. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa mfalme na alikuwa na vitu mingi, na ikafika wakati mmoja ikakuwa ni lazima binti yake ampoze. Bwana asifiwe. Lakini akatoa sauti moja akasema ya kwamba mwenye ataenda kumposa ama mwenye atamuoa binti yangu ni mwenye atakuja mpaka afike palace ama ikulu bila kuangalia nyuma. Bwana asifiwe. Wengi walijaribu, wanapokuja wakikaribia, anasikia sauti fulani, anaangalia kando, anatolewa kwa laini. Bwana asifiwe. Na kijana mmoja ambaye alikuwa ametoka katika nyumba maskini akasikia ya kwamba kwa mfalme kuna jambo linaendelea, kwa zile shangwe na sauti zinaendelea, na akajitoza na akaenda polepole, akaangalia kwa ua ama fence, akaona watu vile walikuwa wengi, na akatembea na ua mpaka akakuja kufika kwa gate, ndio aone vizuri ni nini inaendelea. Wakati alitafakari na kuangalia, akapata ati ni binti anatafutiwa mwenye atamuoa, na masharti ni kidogo, si fedha. Bwana asifiwe. Kaangalia akaona kama wangesema fedha singekuwa kwa hii laini. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe akaangalia tena akaona jambo ni kidogo, si wale wamevaa vizuri. Bwana asifiwe. Akaangalia tena, hawataki yule amesoma. Bwana asifiwe. Akaenda akiangalia, akakuja kupata ni only yule ambaye atakayezingatia kuangalia mbele mpaka afike. Bwana asifiwe. So ile ilimpatia challenge ni kwamba waliosimama ni wakubwa wakubwa, wametoka kwa nyumba ziko na fedha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima wangemsukuma kando. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akiwa amesukumwa kando angojee, ndipo askari mmoja alimuona na akamhurumia, akamwambia, hata wewe unataka kujaribu? Akasema eh. Watu wote wakacheka, wakajaa kicheko. Ataolewa na nani huyu? Ataoa nani? Hana mbele wala hana nyuma. Wakamchekelea sana walioshindwa na waliokuwa katika kujaribu. Basi akaambiwa pia na yeye aingie katika laini. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu ya kudunishwa, sababu ya kudunishwa alipatiwa namba ya mwisho. Sababu ya kudunishwa, huyu wachana na yeye, hata amekuja huyu. Bwana asifiwe. Kudunishwa. Saa ingine mtu anaweza dunisha maisha yako ukajiona hautoshei na kumbe unatoshea. Ukaona haufai, kumbe unafaa. Bwana asifiwe. Ukaona haujafika, kumbe ulifika. Bwana asifiwe.
Akadunishwa, akadunishwa mpaka akapatiwa namba ya mwisho huko nyuma, yeye ndiyo wa mwisho. Basi watu wakaenda, wakaenda, wakaenda mpaka zamu yake ikafika. Akaambia Mungu, ni mimi tu, kwa sababu hapa kila mtu ako na yule ambaye anamshangilia. Sina wa kunishangilia, lakini wa kunichekelea ni wengi, lakini wa kunishangilia ni wachache. Bwana asifiwe. Watakao kukushangilia wakati unatenda mema ni wachache, lakini ukiwa kwa shida watakaocheka ni wengi. Bwana asifiwe. Ana yeyote wa kumshangilia. Na akaanza safari, kwa sababu akiwa nyuma alisoma mambo mengi. Akasoma ya kwamba kuna mambo yatatendeka nikiwa kwa njia na sifai kuangalia kando, nafaa niangalie kwa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwenye atafika ndiye atashinda. Then akaanza safari zake na akaenda na akaenda, milio za wanyama ziko kwa njia, vitisho cha wanadamu ziko kwa njia, hata wengine wanamrushia mawe, wanamgonga, angalii mahali imetoka, yeye anatembea tu. Bwana asifiwe. Wengine wanamtusi hata angalii, wengine wanamrushia maji, angalii, yeye anaenda tu. Bwana asifiwe. Siri ni kuenda tu, na akaenda tu bila kuangalia watakayomfanyia, mpaka akafika kwa mfalme na akakubalika kumuoa binti ya mfalme, na mfalme akamgawia nusu ya mali yake. Bwana asifiwe. Yaani siri ni kuangalia, focus on your dream. Bwana asifiwe. Unataka kufanya nini katika hii dunia? Wachana na mambo ya kujenga. It's normal, kila mtu atajenga. That is not a dream. Unataka kufanya nini? Do you have a dream? Bwana asifiwe. Uko na dream? Ile kitu yani, unajua mtoto mdogo ukimuuliza kama ako na dream atakwambia nataka kuwa doctor. Nataka kuwa mwalimu. Nataka kuwa pilot. What is your dream ukiwa mtu mzima? Bwana asifiwe. Kusomesha ni part of life. Kujenga ni part of life. What is your dream? Dream ni ile jambo ambayo wewe mwenyewe unataka kuiunda wakati wa uzee wako, unakaa unasema ili. Bwana asifiwe. Nyumba is not a dream. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambazo ziko kwa dream na vitu ambazo ziko kwa purpose. Bwana asifiwe. It's normal to do. Bwana asifiwe. Lazima ufanye. Lakini kuna dream, nataka kuwa na yangu. Nataka kuwa na yangu. Part of the dream, part of the normal dreams. You are normal. Unataka kuwa nini? Bwana asifiwe. Our brother alituambia ni jambo mzuri. Bwana asifiwe. Na wewe unataka kuwa nini? What is your dream? Tukuombee. Bwana asifiwe. Ama yako unajiombeanga wewe mwenyewe. Then na madhabahu ya Mwenyezi Mungu ni ya kazi gani? Bwana asifiwe. Kijana aliangalia akaona ya kwamba yes, ni kama nimetoshea. Lakini katika yale mambo kungeulizwa pesa angekaribia. Kungeulizwa utajiri angekaribia. Kungeulizwa wale wanajuana, hakuna mtu anajua. Bwana asifiwe. Kungeulizwa majority, ana majority. Lakini alikuwa na nini? Alikuwa na Mungu na alikuwa na faith ya kwamba ijapokuwa nitashindwa katika hii mambo ingine, hii ya mfalme nitatoboa. Bwana asifiwe. Haijalishi nitaenda namna gani. And he did it. Siku ya leo nataka tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu 19, 18. Bwana asifiwe.
18 mstari wa 33. Bwana asifiwe. Amen.
They will scourge him and kill him, and on the third day he will rise. But they understood none of these things. This saying he was hid from them, and they did not grasp what was said. Thought of God.
Amen. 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 Nilikuwa nimesema Luka Mtakatifu 18:35. 35. Sijui kama ndio umesoma.
Praise God.
Amen.
My apologies. I read the book of Luke 18:35. It says, as he drew near Jericho, a blind man was sitting by the roadside begging, and hearing a multitude going by, he inquired what this meant. They told him, Jesus of Nazareth is passing by. And he cried, Jesus, Son of, telling him to be silent. But he cried out the more, the Son of David, have mercy on me. And Jesus stopped and commanded him to brought him. And when he came nearer, he asked him, What do you want me to do for you? He said, Lord, let me receive my sight. And Jesus said to him, Receive your sight, and your faith has made you well. And immediately he received his sight and followed him, glorifying God. And all the people, when they saw it, they gave praise to God. That of God.
Amen, amen, amen. Neno la Mwenyezi Mungu likasema ya kwamba ikawa alipokaribia Jeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele kasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkaribia ili anyamaze. Lakini yeye alizidi sana kupasa sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana asifiwe. Muombaji ule alikuwa haoni. Bwana asifiwe. Alikuwa amewekwa katika kikundi cha wasioona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kikundi cha wasioona, kiangalia utapata ya kwamba hata pengine hakuwa ameketi hapo peke yake. Bwana asifiwe. Alikuwa ameketi na wale wengine. Bwana asifiwe. Na wale watu wanapopita, badala ya kuangalia posho mzuri imekuja, kitambo hao watu wote wapite waishe, nitakuwa nimefanikiwa kupata kiwango fulani. Bwana asifiwe. Hakuangalia hiyo, aliuliza kuna nini? Bwana asifiwe. Outside the box. Bwana asifiwe. Kuna nini? Anafaa kuwa hao watu sasa hata ndio wamesimama ndio wampatie zaidi, lakini aliuliza kuna nini? Akaambiwa ni Yesu Mnazareti.
Anapita. Yesu anapita wa Nazareti. Bwana asifiwe. Okay. Yeye hataki fedha. Bwana asifiwe. Hana haja na fedha. Hana haja na kupiga nduru asaidiwe. Bwana asifiwe. Lakini ako na lengo. Yeye anataka kuona. Na ndio ile jambo tulikuwa tumeona katika ufahamu wetu wakati tulikuwa tunaongea, tukapata ya kwamba kuna mambo yako kwa brain yanaweza chajiwa kwa art na yakakuwa true. Bwana asifiwe. Lakini shida ni wale watu wanamuangusha. Kitu ya kwanza, hawampatii nafasi atembee. Wale watu wanamuendea anyamaze. Wao wanaona, yeye haoni. Na yeye anataka mwana wa Daudi ili apate kuona, na wao wanaona na hawataki aone, wanataka anyamaze. Ule mtu anataka usione, anataka usione. Bwana asifiwe. Mtu anakuambia, unamwambia ya kwamba nataka kuenda mahali fulani, nataka kuenda kutafuta hii kitu inakaa hivi hivi, niliona ni mzuri. Nakwambia ngani? Akina fulani walinunua na ikaharibika. Bwana asifiwe. Yaani ni unyamaze usione, na yeye anaona. Bwana asifiwe. Unapotaja nataka kwenda kununua sufuria, wiki ambayo inafuata unapata kwake amenunua sufuria. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa amelala, umemwamsha. Bwana asifiwe. Si vibaya kuamsha, lakini ni makosa wakati unapoambia mtu nataka ili, na yeye anakuambia kina fulani walianguka. Bwana asifiwe. Kukuonyesha ya kwamba nyamaza, haufai kuona, haufai kutembea, haufai kumuona Kristo ufufuliwe tena. Bwana asifiwe. Vile vile nataka kuingia kwa hiyo kanisa ndiyo nipate msaada, nikombolewe, niinuliwe kama wale wengine. Ninajua shida zangu, nikiingia mbele ya Mwenyezi Mungu nitasaidika. Mtu anakuambia hapana. Kwa hiyo kanisa sioni ukisaidika. Bwana asifiwe. Na tena kama unataka kusaidika sana, kuja kwanza nikuonyeshe mahali unafaa kuingia, kwa sababu Mungu husaidia yule ambaye anajisaidia. Uongo, soma Luka inasema namna gani? Ni kwa wale ambao wanamuita Kristo. Bwana asifiwe. Wameachiwa hicho kitengo. Bwana asifiwe. Lakini sio kujisaidia. Kujisaidia, Luka inauliza, na kama uwezi, Yesu anauliza kama unywele wako uwezi ukaufanya kwa kuwa mrefu, unaweza nini? Bwana asifiwe. Na hapo mbele inamuandika hypocrite. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu unaweza jifanyia bila uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni uwezo kwanza na umtii, ni kwa sababu Mungu husikia wale ambao ni wake na anawatendea. Bwana asifiwe. Wale wake anasema hata waacha, lakini hakuna mahali imeandikwa wale watakimbia wajisaidie watakutana na yeye mbele. Wale wake, wale hao ni wale wake, wale watapasa sauti, mwana wa Daudi, niko hapa. Bwana asifiwe. Na wasikubali sauti za wengine kuwaambia wanyamaze. Ukiamua kutenda jambo, tenda bila kuangalia nyuma, ifanye bila kuangalia nyuma. Bwana asifiwe. Ifanye ni kama hautaifanya tena. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio umefunuliwa hilo jambo, si mwenzako. Halo? Sasa ukikuja kuuliza mwenzako, hata hana idea ni nini hiyo unamwambia, anasikia story. Na hata ile Mawazo ama ile usaidizi anakupatia ni ile ya kufikiria, yaani ana experience of what you are asking him or her. Ana. Bwana asifiwe. Then unangojea afanye judging ya hiyo jambo, na yeye hana experience, ajui. Afadhali wewe Mungu amekufunulia, uko na idea what you want to do. Idea ya kipofu ni kuona.
Amen.
Lengo ni moja, lengo ni kuona. Yeye lengo ni kuona.
Amen.
Na wakati walianza kupita, walianza kupita wakimrudisha chini. Wakipita wanamrudisha chini. Wakipita wanamrudisha chini. Wakipita wanamuongelea, wewe kipofu kaa chini, sio saa ya kuomba. Wanamrudisha chini. Ni nini inaendelea? Rudi chini. Bwana asifiwe. Ni nani anapita? Rudi chini. Ni mwana wa Daudi anapita. Bwana asifiwe. Ni nini inaendelea? Rudi chini. Mtumishi wa Mungu anapita, hafai kusimama, kipofu. Bwana asifiwe. Na ni nini inaendelea? Ni mwana wa Daudi anapita, we rudi chini. Bwana asifiwe. Ndio akaona watu wakipita na waende sana, sauti yangu haitasikika. Bwana asifiwe. Akapasa sauti, mwana wa Daudi, na akamuita mpaka akasimama. Bwana asifiwe. Akamuita mpaka akahakikisha amesikia. Si kwamba Yesu hakuwa anasikia, si kwamba hakuwa anajua akipita hapo ule kipofu atapona, lakini imani. Wapi imani yako? Bwana asifiwe. Imani yako ni ya kujenga leo na kesho unaacha. Leo tuko mwezi wa 6. Ile jambo uliomba Januari ndio unaomba saa hii. Bwana asifiwe. Umeshaachana nayo, unaomba hii, unaomba hii, unaomba hii. Na ile unaomba saa hii mwezi wa 6, mwezi wa 8, hata utakuwa umeitupa na umeisahau. Hiyo niliomba ikashindikana nikaacha. Bwana asifiwe. Hauna imani katika ile jambo. Lengo ni moja, kutendewa. Bwana asifiwe. Na ukosi kutendewa ni kulingana na vile imani yako iko. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila wakati Yesu anapotenda jambo, alikuwa anaambia mwenye kutendewa, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Imani yako imekutendea. Enda kwa amani, imani yako, imani yako, imani yako. Haya basi, hata wa leo imani yako, imani yako, sio imani ya mtumishi, ni imani yako, imani yako. Bwana asifiwe. Kipofu ana mtu wa kumuombea, ana mtu wa kumsaidia. Chenye amebaki nacho anyaweza kujitetea nacho ni mdomo, ni kupiga nduru, na it is the only weapon ambayo amebaki nayo. Bwana asifiwe. Ndiposa akaondolewe katika jeshi ya wasioona, arudishwe kwa jeshi ya walioona na wanaoona. Bwana asifiwe. Ikatendeka kwake, akaitana na Mungu akaangalia, akasema mleteni. Akasimama na akaangalia. Kwa hivyo alikuwa bado akiitana, bado akirudishwa chini. Yesu bado alikuwa katika safari akienda. Bwana asifiwe. Na wakati aliwashinda nguvu, Yesu akaangalia akaona imani yake si ya mchezo, sio fedha anataka, kuna jambo anataka. Bwana asifiwe. Akiwa anaenda akaangalia akasema, mleteni, wacha akuje, mleteni. Ni kwa sababu wale ambao ukiwa katika Kristo, wale ambao wanatumika kukuweka chini ndio watatumika kukuinua, kwa sababu Mungu atawarejesha na kuwangeuza. Bwana asifiwe. Kuwangeuza. Already walitumika wakati walikuwa wanakuambia haiwezekani, lakini ukazidi na kuinua sauti. Mwishowe Mungu anawangeuza, anawaanoint, anawatumia wewe mwenyewe wakushike na kukupeleka mahali panapofaa. Bwana asifiwe.
Akashikwa mkono na wale wale waliomwambia nyamaza, kaa chini, wakamshika mkono wakimwelekeza kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakapelekwa, akapelekwa, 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 akakaribia Yesu. Saa ya kupelekwa hakuna kusukumana, kwa sababu wakati Yesu alisema mleteni, then ni lazima kukuwe na njia sasa katikati ya ule ambaye ako mwisho, ambaye aoni ni kipofu, na Yesu, lazima kuachwe njia ndiposa aletwe. Bwana asifiwe. This one is a order. Wakati Mungu ana order ya kwamba ni wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wa kuletwa kwake. Bwana asifiwe. Lazima kuwekwe njia. Wale wote ambao walisimama kukuweka katika laini za kukuangusha lazima watoke, wakati wao umeisha. Lazima wapeane njia, lazima wanyamaze, ni lazima watii kukulete. Bwana asifiwe. Na akaanza kuletwa, kila mtu akiwa amenyamaza, hakuna kuongea. Bwana asifiwe. Nyakati zao ama masaa yao ya kuongea ilikuwa imeisha. Sasa ni wakati wa kipofu na Yesu wakiwa wawili. Bwana asifiwe. Na ni lazima usukume maono yako yafike kiwango ya kwamba ni wewe na Yesu. Waliokuwa wanakuambia ni chini ama ni juu ama wacha ama fanya, wakati wamenyamazishwa. Bwana asifiwe. Wakati wamewekwa kando na kuacha barabara, utembee wewe na Kristo mkiwa wawili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima ukuwe na maono ambayo ni ya kuenda mbali. Bwana asifiwe. Kupata hii pesa kutoka kwa Yesu, kwa huyu kipofu ilikuwa bado ni maono, lakini hakuangalia hayo. Bwana asifiwe. Hata kupatiwa manguo afae ilikuwa ni maono, lakini hakuangalia hayo. Alichoose what is best for his life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uchoose what is best for your life. Bwana asifiwe. What is best for your life? Lazima kwanza uichoose. Ndio uambie Mungu, haya ndio maono yangu. Na kama utaona yatasahaulika, chukua mahali uandike maono yako na uombee maono yako. Kazi yako ni kuambia Mungu, timiza maono yangu. Maono ya kipofu ilikuwa ni kuona. Bwana asifiwe. Ye hataki jambo lingine. Hata angetaka fedha kutoka kwa Yesu, miujiza ya pesa ingepatikana. Angetaka manguo, angevalishwa nguo ambayo haitawahi raruka mpaka atoke kwa hii dunia. Bwana asifiwe. Si hata Yesu nguo yake haikushonwa, haikuraruka, haikufed. Bwana asifiwe. Basi hata alikuwa na uwezo wa huyo kipofu kumwambia, mimi nimerarukiwa, nataka nguo, na avalishwe nguo na abaki akiwa kipofu. Lakini alichoose what is best for his life, akasema mimi nataka kuona. The agenda ni kuchoose life kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kuchoose what is good, what is life, ile ambayo inakufaa zaidi kwa maisha yako kuliko zile zingine. Ndio hizo zingine ni muhimu, but what is life, what is good for you. Bwana asifiwe. Akaletwa, akafikishwa kwake. Mstari ya 41 inasema ya kwamba wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yaani saying, what do you want me to do for you? He said, Lord, that I may receive my signs. Bwana asifiwe. Nataka nione. Bwana asifiwe. Nataka nione. Nataka nione. Wewe unatamani nini Mungu akutendee katika hii dunia? Na hiyo unatamani ndio your vision. Unataka Mungu Nini? Your vision, your vision. Vision yake ni kuona. Unataka Mungu akutendee nini? Bwana asifiwe. Yesu akamwambia upewe kuona. Bwana asifiwe. Receive your signs. Pate kuona, kwa sababu imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Receive your signs. Hakuna haja nikuambie receive gari na hauna dream ya gari. Hata kubebwa hapa mbele kwa driver hauwezi. Natakanga kubebwa nyuma. Siku gani utakalia steering? Alafu nakuambia receive gari, itakuwa inajipeleka. Kama kukaa kwa driver hivi karibu na driver kwako ni shida, mpaka ukae, ai, mimi sitaki kukaa hapo, naongopanga. Then wewe si mmoja ya wale wako na vision ya kureceive gari, receive kitu ingine. Kwa hivyo ni makosa kukuambia receive kwa ile jambo hautaki. Bwana asifiwe. Hey, wengine unawaambia receive nyumba, na yeye hata si nyumba anatafuta, anatafuta mahali aende akakomboe nyumba ya self contained. Saa hii hata yeye hata ukimuuliza nitatoa wapi pesa ya kujenga nyumba, ni receive nyumba yangu itatoka wapi kama ni loto? Bwana asifiwe. Yaani anampimanisha na kumtoshanisha Mungu. Bwana asifiwe. Yes. Wewe unamwambia receive nyumba, maono yake iko kwenda kukomboa nyumba ya self contained 3 bedrooms. Hiyo ndio maono yake, lakini hayuko kwa maono ya kureceive nyumba yake personal. Bwana asifiwe. You know, sometimes huwa nashangaa sana. Hapa kuna mtu unaweza mpatia shilingi 100,000 na ashiko na wazimu kwa barabara anatembea hivi. Bwana asifiwe. Yes, ashiko na wazimu. Yaani hiyo pesa imfanye kuwa kichaa. Anaona kila mtu anaiona. Mtu akimwangalia hivi anaona hiyo pesa. Bwana asifiwe. Hello. Yes. Saa ingine tunafunga na tunatembea. Tuko. Hauwezi ukajua. Kwanza saa hiyo tunakooa sana. Hauwezi ukatukaribia. Bwana asifiwe. Nini mtu anakuambia pokea baraka, pokea milioni, nayo kubeba 100,000 ni shida. Unaona huyu mtu anakutaabisha, anakuweka stress, utakufa haraka. Ndio sababu Biblia ikasema nipatie kulingana na uwezo. Uwezo au huwa haukomai, huwa una grow. Leo unaweza beba hiki kiwango, leo unaweza beba lita 10, kesho ubebe lita 50, hivyo tu ukiendelea mbele, lakini huwezi ukachukua lita 50 mara moja na hujawahi beba lita 10, hautabeba. Bwana asifiwe. Hello. Biblia ikasema ya kwamba pokea kwa sababu unataka. Siku ya leo pokea kwa sababu unataka. Bwana asifiwe. Lakini sijui unataka nini. Ndio nakwambia upokee, lakini sijui unataka nini. Bwana asifiwe. Wangapi wanatafuta land? Shamba. Au wote wanatafuta shamba? Simpokee katika jina la Yesu. Yes.
Na uoga ya kwenda kununua iishe. Na uangalie katika mashamba kuna shida. Ukiona shamba hakikisha umeenda Ndung'u report, umeangalia search, inaweza kuwa ilikuwa imenunuliwa na mwingine, inaweza kuwa ilikuwa imechukua loan, inaweza kuwa hiyo shamba iko kwa ni property ya government ama ya city council. Bwana asifiwe. Ni vyema kuangalia hizo vitu usije ukabomolewa. It's not good ubomolewe wakati umejenga. Bwana asifiwe. It is good, angalia whoever is wanaweza kukusaidia, fanya research, kwa sababu utapata, kupata utapata, lakini fanya research, usikimbilie, fanya research. Na usifanye research ya kuuliza watu, jipeleke to the authority ile ina deal na hizo vitu, enda waangalie, nenda waangaliliwe vizuri tu, pole pole, usiwe na haraka. Don't pay anything kabla huja confirm kila kitu. From there enda kwa accounts, angalia kama accounts hiyo shamba inaweza kuwa iko na loan na haijawahi lipwa. Kutoka hapo angalia iliuziwa mtu ndio nikuje kuuziwa second mbaya. Bwana asifiwe. Yes. Na ukipata one of those things, don't be convinced. Bwana asifiwe. Don't be convinced. Mashamba ziko na mpokee kwa jina la Yesu. Mwende mkakae kwenu. Bwana asifiwe. Mtu wa kuona, mtu ambaye alikuwa kipofu alikuwa na shida moja. Siku moja nitapata kuona, lakini sijui nitaona namna gani. Bwana asifiwe. Na wewe unafaa kuwa unajiuliza, siku moja nitainuliwa na sijui nitainuliwa namna gani. Bwana asifiwe. Siku moja nitainuliwa, siku moja I'll be, na sijui nitakuwa I'll be namna gani, lakini I know one day, one day it will come na nitainuliwa. One day na nitabecome. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Yes, na hiyo inafaa kuwa potential prayer to your God always. One day. Yeye aoni. Kwa hivyo mambo yanaendelea katika area ambayo environment ambaye ako, isipokuwa asikie, aoni, lakini anajua hakika one day nitaona, lakini sijui nitaona namna gani. Bwana asifiwe. Ndio sababu ule kipofu mwingine ambaye alipakwa mate na akatumwa Siloamu kwenda kunawa, anaulizwa ulipata kuona namna gani? Anasema what I know, nilikuwa kipofu na vile niliona ni kwa miujiza ya Kristo. Na unamjua? Simjui, sikumuona. Wazazi wanaulizwa, huyu alikuwa kipofu? Alikuwa kipofu, lakini vile aliona sisi hatujui. Bwana asifiwe. Ndio tunajua alikuwa maisha yake ni maisha yayo, lakini vile aliinuliwa hatujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu huficha mambo yake. Bwana asifiwe. Mungu huficha mambo yake, na kwa sababu Mungu huficha mambo yake, akasema tukue wajanja kama nyoka, tusiwe watu wa kutangaza tangaza, kwa sababu Mungu wetu ni wa kuficha siri, na wakati wake ukifika anatenda. Bwana asifiwe. Shida ni kwamba kuna watu hapa walikuwa wanaomba watendewe kanjambo fulani kadogo, na wakatendewa na wakaridhika, na wakati waliridhika wakachukua kiti na wakakaa. Walifika mahali walienda. Bwana asifiwe. Naomba kama wewe ni mmoja wao, uamkie ile kiti umekaa, bado safari. Wakaridhika na wakakaa, wakaridhika kabisa. Bwana asifiwe. Mahali walikuwa wanaenda wamefika. Ni kama wengine wanakulanga viapo, siku ile nitaona ninakaa nyumba ya fulani, ya kina fulani vile inakaa, nitaridhika. Mungu anamuinua na anamfikisha hapo na anakataa kumpitisha hapo. Si alikula kiapo? Alikula kiapo ama hakukula? Mwisho wake alijipimia akasema kama hiyo nyumba ya kina fulani afikishwe hapo.
Akatoshea hapo. Niinuliwe nitoshane na fulani, akafikishwa hapo na hapo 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 hapo, kwa sababu hakujua ya kwamba Mungu ni wa makuu, akajipimia utukufu wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio vizuri kujipimia baraka za Kristo, kwa sababu ni baba yetu na anasema chochote tunataka atatupatia. Bwana asifiwe. Chochote tutataka. Niulize, ni kwa nini hiyo ulikuwa naomba ijatendewa? Enda ukakae chini na utafakari. Ulikuwa mnafiki katika hiyo jambo? Bwana asifiwe. Ama ile jambo ilikuwa ya anasa? Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengine wakati unaomba Mungu anaangalia na anakataa kujibu, kwa sababu anakupenda. Amekataa kujibu kwa sababu anakupenda, sio kwa sababu amekuchukia kukosa kuchukua ombi lako. Anakupenda, anakuwazia mema, lakini ile jambo umeomba haiambatani. Kuna mambo ambayo yanasemwa na mwanadamu, lakini kwa Kristo huwa hayasemwi. Kama kusema mtoto akililia wembe mpe, si ndio? Lakini kwa Mwenyezi Mungu hujaambiwa umize mtoto wako. Bwana asifiwe. Umeambiwa chochote kinaweza umiza mtoto, ondoa. Bwana asifiwe. Na mambo yale yanaweza umiza mtoto, ondoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo unaweza fuata yanasemwa, Bwana asifiwe, yakakufanya ukatoka katika utukufu wa Kristo, ukamuona ni jambo la kawaida. Na ninakuambia jambo moja, utakapobarikiwa, halo, utakapobarikiwa na ujipata uko na kiburi, halo, kiburi iko na ndawa. Kiburi iko na ndawa. Nimeshaona ndawa yake, nimeifanya utafiti wa mwaka mmoja. Ndawa yake iko hospitali. Ikifika saa 7 kwenda kuona wagonjwa, hata wewe toka ukaone wagonjwa. Hata kama una mgonjwa, naenda utembee hospitali ukiona wagonjwa vile wameumia, vile wanahangaika, kitambo utoke hapo, kiburi itakuwa imeisha na itakuwa imepona, na utarudi na moyo ambayo ni wa kunyenyekea na kuomba. Kwa hivyo ukisikia mwili wako ni kama umejaa kiburi, tafadhali tembelea hospitali. Bwana asifiwe. Na usitoke haraka, nenda ukae mpaka daktari akwambie toka. Kutoka hapo mawazo yatarudi vizuri. Kiburi ni kwamba mawazo imefikiria vingine. Bwana asifiwe. Na pengine Mungu wako hataki ukule nyasi. Bwana asifiwe. Anataka urudi. Pengine wakati unaomba hili jambo uko katika ile njia ambayo haifai. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu huyu kipofu alipata kuona. Vipofu wote wakati wa Yesu waliona, hawakuona. Na sio wote walikuwa na ukoma wakati wa Yesu waliponywa ukoma. No. Bwana asifiwe. Na sio wote wagonjwa wakati wa Yesu walipona. Hapana. Lakini ni kwa imani. Lengo ni imani. Lengo ni imani. Kwa hivyo maisha yako haifai kunyamazishwa na watu. Bwana asifiwe. Wakati Karanja aliambiwa vile anakaa, yani unaitangwa kimwili, yani kisimama mwili umekuwa mwembamba. Bwana asifiwe. Nilishangaa kwa sababu mimi nikiwa umri wake nilikuwa mdogo yake mara mbili. Hata ikabidi nikasema hiyo picha iwekwe. Nikiwa mdogo mara mbili, yani nikiwa mwembamba mara mbili yake. Bwana asifiwe. Na wakati watu walimwambia hivyo, siku hizi Karanja ameshona. Bwana asifiwe. Hawakumwambia kwa ubaya, walimwambia kwa sababu wanataka mtu ambaye yes. Bwana asifiwe. So mahali ulianzia, mahali huko na mahali unaelekea, kuna baraka Mungu anaenda akiweka kwa kila njia. Jambo tu ni kukaa karibu na huyu Mungu.
Bwana asifiwe. Hatua ya kwanza ya kipofu ilikuwa kuuliza nani anapita? What is happening? Ndio swali la kwanza. Ni nini kinaendelea? Kwa sababu hajazoea mazingira ya kelele. Kitu ya kwanza, ni nini inaendelea? Hayo mazingira ya kelele, ya kelele, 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 hajazoea. Amezoea kama mtu kamoja, anasikia mguu, anasema huyo ni mtu mmoja anapita, ama wawili ama watatu. Bwana asifiwe. Hajazoea. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, anaulizia kunapitwa kukiendwa wapi? Hao ni kina nani wanapita? Hali ya taharuki katika maisha yake inakuja. Bwana asifiwe. Akili yake inaanza ku create something new, kwa sababu kuna kitu ambayo sio ya kawaida ambayo inaendelea saa hii. Bwana asifiwe. Na ninataka hiyo jambo likatendeke kwa maisha yako, jambo isiyo la kawaida. Watu waanze kuuliza what is happening kwa maisha yake, ni nini kinaendelea? Bwana asifiwe. Anaambiwa Yesu wa Nazareti anapita. Ati nini? Yesu wa Nazareti anapita. Hawako wanamwambia wakiwa wanamwangalia. No, walikuwa wanamwambia wakimrudisha chini, we kaa chini. Yesu wa Nazareti anapita. Yaani hii mkutano si yako, kaa chini. Ni ya Yesu wa Nazareti akipita. Si wakati wa kuomba, muombaji kaa. Sisi hatujapita hapa utuombe. Ni mkutano wa Yesu wa Nazareti unapita ukienda Jeriko. Bwana asifiwe. Yaani kukuonyesha ya kwamba ni duni, duni zaidi ya duni. Unaambia mtu, naona Mungu anaenda kunibariki, nitanunua gari. Gani? Ununue gari? Hata baiskeli wewe unaweza nunua. Bwana asifiwe. Nakwambia saa hiyo anakwambia Yesu wa Nazareti anapita. Nyamaza. Si mkutano yako. Yaani hufai kununua. Na ni yeye anafaa kusema ununue. By the way, wacha nikwambie, kama hautakuwa na dream na kwa bahati mbaya upate rafiki mbaya ambaye utafuata dream yake, utapotea miaka mingi sana. Nakwambia ukweli. Yaani akikwambia hata ukiwa kwa kitanda, tunaenda kona, unaamka muende kona. Tunaenda Soweto, ulikuwa unafua, unaacha kufua, muende Soweto. Bwana asifiwe. Remember, ukiona inatendeka hivyo, your dream hauna, unafuata dream ya mtu mwingine, kwa sababu yeye katika moyo wake anataka kwenda Soweto, anataka kwenda Umoja. Bwana asifiwe. Lakini wewe, your brain with your heart, hakuna kitu, unaacha unaenda, kwa sababu uko captivity, umeshafungwa na yeye. Bwana asifiwe. Naenda Eastleigh kununua kiatu, toka tuende. Nitakulipia fare. Na unatoka, yani majukumu yako unaacha, sio kiatu yako. Bwana asifiwe. Sio kiatu ya mtoto wako. Bwana asifiwe. Sio kiatu ya mama yako. Mkanunue kiatu. Na kiatu ni ya mguu, ni ya mtu mmoja. Aendi kukununulia wewe. Fare atalipa. Lakini kiatu anunui. Bwana asifiwe. Yaani unaacha majukumu yale yako, ukafanya majukumu hayana maana. Uko captivity, umefungwa.
Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na your own stand na your own vision. Leo nimeamka niko na duties. This week niko na duties. Bwana asifiwe. Na ni mpaka mtu akuulize, unamwambia sina nafasi kwa sababu nimeshikana, kwa sababu uko na duties. So ukiwa na mtu wa aina hiyo, wakati utakuwa na ile inaitwa your dream, umwambie I want to do this and that, atakwambia haiwezekani, wachana naye. Na kwa sababu amesha kuchukua captivity, unaacha. Bwana asifiwe. Utaacha kwa sababu tayari ako na wewe kwa mikono. Ukimwambia hii ndio nataka kufanya, nakwambia no, usifanye hii, fanya ile. Bwana asifiwe. Ile inampendeza ama ile ni ya kukupotosha. Ile ulikuwa umechukua ndio original, kwa sababu ni wewe ulikuwa umechukua, anakupatia photocopy. Na hivyo ndio vile tumekwama katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Always jua jambo ambao umechoose katika this life, umechoose the best. Bwana asifiwe. Na whoever comes to that vision, mambo ni mawili, akae kando ama akuje kusupport the vision. Bwana asifiwe. Mambo ni mawili, akusupport ama akae kando. Bwana asifiwe. Na ninapoongea hivyo, kuna watu saa hii hawana vision, walipoteza kitambo. They don't have. Ukimuuliza saa hii unataka kufanya nini, hajui, hajui. Na ni sawa, tukimaliza ibada uliza mwenzako unataka kufanya nini as a vision, atakwambia sijui, sijapanga. Si ati hajapanga, Alikuwa amepanga na akapanguliwa. Bwana asifiwe. Kipofu hakupanguliwa. Hakupanguliwa. Ali shout kwa sababu it is the only chance. And this world, Mungu anakupatianga chance uchoose, ndio aingie ndani na yeye akuinue. Bwana asifiwe. Aingie ndani akuinue. Bwana asifiwe. Haijalishi hata kama hujasoma, lazima Mungu atakuinua. Lakini hata kuinua ukiwa umekaa kando ya mlango ya nyumba yako, lazima ukuwe na maono. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na maono. Wengine miaka yetu imesonga na tuko katika mahali ya kusema tunataka mshahara mwisho wa mwezi umefika. Anza kuwa na maono, kuwa na kitu yako ambayo ikupimii masaa, kwa sababu miaka nayo inaenda ya kupimiwa masaa. Bwana asifiwe. Yes. Anza kutafuta ni nini unaweza fanya ambaye hata ukifungua ukiwa umechelewa, pengine kutakuwa na mfanyikazi na hakuna mtu atakudhuru. Bwana asifiwe. Kwa sababu miaka inaenda. Na ukijipata wewe si mtu wa kufanya kazi, wewe ni mtu wa kuajiriwa, basi tafuta vile utaajiriwa, kwa sababu kuna mtu utamfungulia kazi leo na kesho kutwa ameangusha yote na amerudi kwa mlango mahali ulimpata akiwa amekaa, ukienda kumfungulia. Bwana asifiwe. Yes, kuna watu ambao sio wa kuajiriwa, sio wa kujiajiri mpaka akuwe mtumwa. Yaani, lakini lazima akuwe chini ya mtu ndio kazi ziendelee. Bwana asifiwe. Mwelewe akiwa hivyo, na yeye mwenyewe umpatie mahali atakuwa mtumwa. Bwana asifiwe. Lakini ni vyema kuwa na jambo lako. Ukisema nataka kufua asubuhi, saa 6 nifungue, ama nataka kukimbia mahali nikuje kuingia. Yes, it is good ukiwa naye. Anza kufikiria wale ambao mmeajiriwa, anza kufikiria kusonga mbele, kuwa na jambo yako. Bwana asifiwe. Na wale tuko hapa tushikane, tuinuane. Begging. Tumekuwa beggars.
Na tunapobarikiwa na ile kidogo tunabarikiwa nayo, hata kurudi kuja kusema ni asante hatuna. Wengine ni ukoma unatumaliza kwa sababu hatukurudi kusema thank you, lakini tulibarikiwa.
Ndio. Amen.
Kuna wakati tulikuwa, lakini hatukurudi kusema thank you.
Thank you. Oh.
So kipofu alishukuru, akamsifu Mungu na akamfuata Yesu.
Mm. Mhm. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So your heart ifuate Yesu, macho yafuate mambo ambayo yanahusiana na Kristo.
Uh-huh. Amen. Ndio. Uh-huh. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa ukabarikiwe katika hii dunia.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuambia kuna wokovu, hiyo uko nayo 95%, sikatai, lakini nataka tuinuane kimaisha.
Eh. Eh. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona jambo inaweza saidia mwenzako, tafadhali approach
Ndio. Hey. Amen.
hilo jambo, ni kwa sababu ya kutendeka.
Uh-huh. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Approach ni kwa sababu ya kusaidia.
Hey. Ndio.
Approach ni kwa sababu ya kumuinua.
Ndio. Amen.
Muondoe pale kwa mlango, usipende akae kwa mlango.
Amen. Ah ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Eh.
Kama uko na koti mbili, peana mo.
Uh-huh. Moja.
Peana mo.
Moja.
Yes.
Eh.
Na ile koti umepewa sio ya kuenda kulalishia watoto,
Ehe. Watoto.
ni ya kuvaa wakati wa baridi, na si ya kwenda kupeana.
Amen. Ah ah.
Umepewa ufaa.
Nivae.
Yes.
Nivae.
Unanishika vile nasema?
Ndio.
Yes.
Amen.
Yaani kuwa thankful kwa God na mwenye Mungu alimtumia ukaanza
Amen. Amen. Kuinuka.
kuinuka. Na ukianza kuinuka, inuka ukimaanisha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Navaa mtumba ya shilingi 200 na kwa nyumba uko na 10,000.
Uh-huh.
Alafu hiyo mtumba ya 200 unaambiwa ya kwamba kazi imepatikana, unatakikana uende ukafanye interview.
Mm. Eh. Uh-huh. Eh.
Unavaa hiyo mtumba ya 200 unaenda nayo, unafikiria kuna mtu anaenda kukuhurumia.
Eh. Uh-huh.
Hiyo ni kitu ya kwanza, unaenda kuwekwa X, uende nyumbani.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Approach bila kuongea inakuanga na 75 marks.
Amen. Ndio. Amen.
Bila kuongea na bila kupeana cheti, certificate zako za kazi, vile tu ume approaching yako, yes, inasema
Eh. Ndio. Uh-huh. Eh. Ndio. Ndio.
na hiyo inakuanga na marks yake 75%, 65 to 75 ni marks ambayo unafaa kupewa vile umetokea.
Eh. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ingine unaulizwa tu swali moja, vile tu unaijibu inakupea the other remaining marks na unaambiwa aenda nyumbani.
Ndio. Eh. Eh. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Amen.
Unaulizwa swali na unaanza kucheka, unaenda nyumbani.
Oh. Mm. Ndio.
Unaulizwa swali na kwa sababu hukusikia, badala ya kuuliza excuse me, unasema ati nini?
Eh. Mm. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm trying to help here kwa sababu nataka hawa majamaa na hawa wasichana na hawa mama tuinuliwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisema the coming anniversary, tunapiga keki ya kilo 10. Tutapiga bila kuomba na bila kusema lete na wewe lete.
Amen. Hey.
Tutaweka kikapu hapa na pesa ya anniversary iangushwe hapa.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila kuambia mtu lete ama lete ama nini, tunaangusha hapa.
Hey, ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Kwa hivyo ni lazima ukae neat.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umesikia unaenda mahali, kaa neat.
Amen.
Watu wamedharau hivyo mpaka saa hii. Juzi nimeona watu tu wanakuja na flota mbele ya Mwenyezi Mungu. Flota, flota. Flota. Just imagine.
Oh.
Unakuja kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu na flota.
Uh-huh.
Na ukiambiwa uende shule, mtoto amesema mwalimu anakutaka, huwezi ukaenda na flota.
Ah. Uh-huh.
Hiyo ni ile mazoea nimewaambia mbaya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, we have to change.
Amen.
Kuwa neat always.
Amen.
Kuwa neat.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neatness is next to God, na also huwa inamaanisha ya kwamba huyo mtu ako na brains.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa natakikana mahali, na kwa sababu sikuwa na otherwise, na wazazi wangu hawakuwa na pesa, I was to go to nationals kwenda kucheza. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo ya kuninunulia nguo, na tulikuwa tuende tukiwa very smart. Bwana asifiwe.
Amen.
So ilibidi niende nikaombe nguo. Kiatu nilikuwa nimeokota huko msituni, ile kiatu ya Manila inakaa kama North Star.
Mm.
Wale watu wa zamani wanajua North Star. Imeundwa hivyo lakini ni Manila. Lakini ilikuwa imechomoka yote. Sasa nilijishonea tu na uzi wa makonge hivi, nikashona, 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 nikasimama na sehemu nyingine nikafunga na waya, ikakuwa haiwezi ikaachana. Chenye nimebakisha sasa hata si socks, ni uniform. Sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Na gari imeshakuja, gari imeshakuja na sina uniform, na ndio natoka kuchunga ng'ombe msituni usiku, niende nikaamshane kwa wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalau nipate uniform ya kutumia kuenda nayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika ile hali singeenda nikiwa hivyo. Najaribu kukuambia jipange, mambo hutokea. Vitu vichenjanga.
Amen.
Mambo hutokea.
Amen.
Sikujua, lakini ilitendeka.
Uh-huh. Amen.
Ili happen.
Amen.
Nikajipata ninaenda nationals.
Amen.
Sina nguo, yani sina short, sina shirt, sina sweater.
Hey. Uh-huh. Uh-huh. Oh.
Kiatu nimepata, lakini socks usiniulize, sio muhimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ile kitu ilikuwa inaniuma sana, nitatoa wapi? Ni kiatu. Na nikiwa msituni nikapata kiatu. Kiatu. Mungu akanijalia. Mungu alalangi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiatu sikuwa nayo na hakuna mtu ningeenda kuomba namba ile ninafaa.
Uh-huh.
Hakuwa. Sababu mahali nilikuwa niende kuomba walisema mguu yangu ni kubwa, nitaharibia huyo kijana nini?
Kiatu.
Nitaharibia huyo kijana nini?
Kiatu.
Yes.
Mm.
So si kumanage kuwa na kiatu, lakini nikiwa msituni nikapata kiatu imefichwa mahali.
Ndio. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu abariki mwenye alificha hiyo kiatu.
Amen.
I took it.
Eh.
Nikashona na mawaya.
Mm.
It was good.
Uh-huh.
Na ndio nilienda nayo National Eldoret.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maviatu yangu nikapata national certificate ya first position number 1 gymnastics.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo kiatu nikaenda nayo State House kwa Moi kuchezea nayo.
Ndio. Hey. Uh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukoma wangu ulikuwa nguo sina, lakini kiatu niko nayo.
Uh-huh. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati umeazimwa, azimwa na utoshee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nikienda kumalizia, ukiwa na nafasi
Mm.
ya kuinua mwenzako, muinue.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe unainuliwa, aminika.
Uh-huh. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ingepatia Yesu kazi ngumu sana kwa huyu kutoka huko akuje kwa huyu kipofu, lakini waliambiwa inueni na wakainua, leteni na wakaleta, na akapona.
Ndio. Amen.
Kwa hivyo, can you be your brother's keeper?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your brother's keeper.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asikuchokeshe huyu mtu amenichokesha, asikuchokeshe.
Uh-huh. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipata mtu ako na kanoa, mshike mkono asonge hapo mbele.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mshike mkono asonge hapo mbele.
Mm. Amen.
Then Mungu akishamjalia, then ataenda.
Mm. Ndio.
May God bless you all.
Amen.
Mungu awatendee makuu.
Amen. Amen.
Amen. Amen.